Tunatakiwa Christmas njema sote, watu wa Kwa Punda, wajoli wa Mungu ambao mumeweza kupatikana katika nyumba hii na hata wale wote ambao walisafiri, basi heri za Krismasi ziwafikie nyinyi na nyumba zenu. Mungu azidi kuwabariki sana katika kipindi hiki. Tangazo lingine ni kwamba tuko na mkesha siku ya kulalia tarehe 1. Mkesha wa kwanza kabisa kufanywa katika mlima huu. Hivyo wewe uwe mmoja ambaye utapatikana siku hiyo, na hiyo itakuwa imefungua ukurasa wa mkesha kila mwezi. Tutakuwa na Jumaa moja ambayo tutakuwa tunakesha mahali hapa tukitafuta uso wa Mungu. Chengine, tukimaliza ibada tumetayarishiwa chakula tukule sote kama jamii ya Kwa Punda. Si ni baraka? Kwa hivyo tukimaliza usiwe na haraka, utulie, tule pamoja, alafu baada ya hapo enda beach kwa ogelee. Kisha maliza hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tule pamoja. Mbarikiwe sana. Mchungaji, anything?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nawatakia Krismasi njema na baraka. Tunaposherehekea tumkaribishe Kristo katika maisha yetu ili Mungu akapate kuonekana. Tumeambiwa nyota ilionekana. Kwa hivyo Mungu ni mwema kwangu na pamoja na kanisa hili. Mbarikiwe. Napatia Vicar Warden wangu pia yeye awishi watu Merry Christmas. Wewe ni mtu wa maana Mama Joyce.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona sioni nyuso za kufurahisha? Bwana Yesu asifiwe. Sote tu wazima. Namkaribisha pia Mama Herima. Wewe ni wetu, upende usipende. Naomba ukate miguu kule unakoenda, uwe ukija hapa kila siku. Nawatakia nyote pamoja na familia zenu na wapendwa wenu Krismasi njema na mwaka mpya ulio na fanaka, furaha na heri njema. Asante.
Asante Mama Joyce.
Haya, wimbo wa kumkaribisha mnenaji mchungaji wetu siku ya leo atanena nasi. Ni wimbo wa 65. Pia katika kufanya hivyo, tunapokaribisha mnenaji, kama kuna yeyote aliyewezeshwa 65, wimbo wa 65 uliposhuka. Na tukikaribisha pia mnenaji wetu ama mchungaji wetu kwa neno, kama kuna yeyote ambaye amewezeshwa kuleta fungu la 10 na pia shukurani, tunaweza kuja mbele pia tukapata maombi, tukiendelea kuimba wimbo tukikaribisha mchungaji kwa wakati wa neno. Amen. Haya, tusimame. Uliposhuka kwa kuni.